Leo ninayo furaha kubwa kumtangaza mshindi.
Kuweza kupata dondoo na fulani fulani kuhusiana na masuala ya muziki, au sio?
Ah, ndiyo nakusikiliza eh.
Kwa sababu kuna muda nimekuona kwenye YouTube kuna nyimbo zako nyingi zinaruka.
Ndiyo.
Kwa kimsingi nilitaka kufanya interview na wewe kidogo ili kuweza kujua ni nini kinaendelea.
Mm, ndiyo.
E bwana, safari ya muziki umeianza lini?
Ya, safari yangu ya muziki nilianza mwaka juzi, mwaka 2021.
Mm. Yeah.
Ya, ndo niliona ndo nijisikia kuanza kazi yangu ya muziki kwa sababu hasa hasa nilikuwa nimekaa nao muda mrefu, yani nimekuwa nao lakini nilikuwa nimekosa namna vipi nianze, lakini bahati nzuri Mungu akajalia ndo nimeanza huo mwaka juzi.
Mm. Yes. Okay, nyimbo yako ya kwanza ni nyimbo ipi? Ni maanake nimeona katika kategori tofauti tofauti kuna nyimbo nyingi ambazo umezirusha mtandaoni na watu wamekuwa wakifuatilia na nini, na unaweza ukanieleza kwamba nyimbo ya
Kucheza washinde kama dadangu alivyoshinda.
Gari inayofuata huenda ikawa ya kwako kupitia pmbet.co.tz.
kwanza kabisa ili ulipoanza safari ya muziki ilikuwa ni nyimbo gani?
Wimbo wa kwanza kipindi wakati naanza mziki wangu nimekuja na ngoma ya Tunda, yaani umenimaliza kiufupi.
Mm.
Hiyo ngoma ndo nimekuja nao, ndo ngoma ya kwanza kabisa kipindi naanza mziki wangu.
Ah. Hiyo ulikuwa unazungumzia wanadada,
Nilikuwa inahusiana na mapenzi, masuala ya kupenda.
masuala ya kupenda. Okay, ni kitu gani ambacho kilikumotivate mpaka uingie katika kategori ya muziki?
Mimi nilijisikia tu.
Yaani ni kitu gani? Yaani uli feel kiasi gani mpaka ukaingia katika engo ya muziki?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikumotivate? Labda kuna msanii fulani ulivutiwa ulikuwa ukimwangalia, au wewe mwenyewe uliwaza siku moja uwe mwanamuziki?
Hamna sikuwaza siku moja, kwa sababu mimi sana sana toka utotoni mwangu nilikuwa nafuatilia sana mziki. Ya, lakini aliyekuja kunipa nguvu sana ni huyu Ivan, mimi nampenda sana na ndio maana kuna wimbo wake nimeurudia.
Ndio. Ah, yani Vanny Boy.
Ndio, huyo ndio kanipa nguvu sana ya kuanza mziki wangu.
Ah, Rayvanny.
Ndio.
Kwa ni mtu ambaye alikumotivate sana ukafikia hatua ukaupenda muziki.
Eh, mpaka ikafika hatua nikaurudia mziki wake.
Ah, ulifanya copy au sio?
Ndio. Eh.
Okay, basi ni watazamaji unataka labda wafanye nini kuhusiana na unawaambia nini watazamaji? Kwa sababu tumekuona umefanya muziki sawa, lakini tumekuona umepotea kwenye game ni muda mrefu kidogo. Watazamaji unataka wategemee nini sasa, ikiwa kwamba walikupokea kwa ukubwa na mwisho wa siku kwa sasa wanakuona kama umepotea vipi? Changamoto gani ambayo labda imekukuta?
Ya, ya, changamoto sisi wanamuziki waga tunakuwa na changamoto, changamoto hazikosi.
Ndio,
Ya, nakumbuka kipindi naanza muziki kweli nimekutana na vikwazo vingi, changamoto nyingi mpaka nika nani, ndio maana hasa hasa nilikuwa nimetelekeza muziki wangu, lakini baada ya hapo nikapigana, Mungu akaniwezesha.
ndio,
Kwa hiyo kuhusu mashabiki zangu au watu wanaonifuatilia, mi naomba wasikate tamaa.
ndio.
Muziki ni kazi na ni kazi kubwa, ni vita.
Samani ni kurudishe nyuma kidogo.
Ndio,
Wakati naanza kuhojiana na wewe kuhusiana na industry ya muziki, kuna kitu ambacho nilitamani kufahamu.
ndio.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mm. Niuliza mtu wa wapi? Mimi ni mtu wa Tanzania.
Mkoa, namaanisha mkoa gani?
Mimi kiufupi mimi natokea Kigoma kule, natokea Kigoma, mimi ni mkazi wa Kigoma.
Makabila gani ambayo yanapatikana mkoa wa Kigoma?
Mkoa wa Kigoma, kabila ni kabila la Waha,
Hamna makabila mengine labda amechangamana pale?
yaani mle mimi sijui ni Waha tu.
Ni Waha peke yake?
Lakini wapo wengine wengine, lakini sasa yani bado siwajui, ila ninachokitambua kabila lililoko kule ni Waha.
Okay, kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe ni Muha.
Ndio.
Na katika industry ya muziki umetumia jina gani?
Industry ya muziki natumia LIPOB KSTAR. Jina langu LIPOB KSTAR ukiandika.
Gari inayofuata huenda ikawa ya kwako kupitia pmbet.co.tz.
Kama kutafuta nimetafuta sana, I say, basi baby niamini, pokea zawadi.
Mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail.
Sisi kama familia tulijisikia vizuri. Napendelea kucheza Aviator na 740.